Jibu langu kimeacha majeraha moyoni, jibu langu kimevunja urafiki wa zamani, tulikimbiza hasira.
Sifa, jana mimi sikutaka kusumbua kwa sababu niliona wakati unakuja, niliona kama ulikuwa na hoga fulani, pressure. Sikujua kama nini ambayo ilikusumbua. Hebu niambie, nini kilikukuta jana?
Ni kweli kaka, jana nilikuwa na wasiwasi, yani niliogopa, unajua niliogopa nilipopita msituni. Nimekutana na vitu vya ajabu ajabu, yani sauti za ajabu, sijui vivuli vinapita pita, yani nakimbizwa, yani hata sielewi kakaangu. Kweli niliogopa, yani nilishindwa hata nifanye nini.
Na ndio maana mimi nakwambia usio unaingia kwa huo msitu, kwa sababu hiyo msitu mimi naijua vizuri. Na hiyo msitu sio kila sehemu ambayo unaweza ukaingia, kwa sababu wewe huielewi. Uwe na jitahidi sana, ukitaka kutoka inabidi kuniambia, kwa sababu si unajua tupo wawili na siwezi nikatamani wewe kuwa mbali na mimi. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Yeah. Ndio maana unaona mimi sikutamani kukusumbua, ilibidi mwenyewe nifanye kazi nishote maji, kwa sababu kweli nilikuona jana haukuwa vizuri. Ila jisikie kuwa na salama, ujisikie kuwa huru. Mambo mengine mimi nitayashughulikia.
Sawa basi, mimi nitaendelea kupumzika hapa, maana kichwa nahisi kinaniuma. Ngoja nipumzike pumzike hapa hapa, sitoki.
Haya, kwa hiyo usiwe na hofu.
Nakuona umesimama hapo, leo unafanya nini?
Ah. Pale nilikuwa nanunua bidhaa za kupika. Si unajua muda tena.
Ah.
Aya. Na wewe umetoka wapi?
Na mimi pia nienda kutembea tembea, nadhani pia ndo kurudi nyumbani. Ila nimekuona umependeza.
Ushaanza utani wako Nelka.
Yeah, yani nimefanya kosa kukwambia hivyo?
Asante. Lakini nawe umependeza pia.
Nimependeza. Asante pia. Ila Neema, kwanza nimeshukuru tena kukuona kwa siku ya leo. Na sina mengi ambayo naweza nikakwambia. Najua neno langu ni moja tu. Mimi nakupenda. Na tumaini siku moja tukajenga familia nzuri, tukazaa watoto ambayo wana uso nzuri kama wako mwenyewe hivi.
Asante sana Nelka.
Yeah.
Tumuombe Mungu. Mungu yeye ndo kila kitu. Na imani itafika tu. Nitakuzalia watoto kama uliosema. Tutafunga ndoa, tutakuwa na familia bora.
Na nitashukuru sana kama itakuwa hivyo, kwa sababu mimi na shauku sana.
Hivi uko serious kweli?
Nipo serious kwa sababu ni moyo wangu ndio umeshaamua. Najiamini.
Ah, kumbe watu wangali wanaongea. Sawa, nitamuonesha Nelka kama mimi ni nani.
Kama ni kweli, basi tumuombe Mungu.
Basi acha mimi nikuache. Tutaongea baadaye.
Tulianza kama ndugu, tukatembea njia moja, lakini siri za zamani zikageuka kuwa majeraha. Machozi yakawa mto, chuki ikawa moto. Tulipoteza tuliowapenda kwa sababu ya kisasi. Nani atafuta machozi haya? Nani atarudisha waliopotea? Tulitafuta haki gizani, tukakuta maumivu zaidi. Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu.
Karibu sana wifi yangu. Nilikuwa na shauku yani ya kuonana na wewe. Nimekumisi sana.
Asante, maana jana nimekusubiri nikaona leo nije mwenyewe kwa wifi yangu. Kama unanipenda mbona hujaja jana?
Wifi yangu, yani nilikuwa na lengo la kuja kweli. Nilikuwa natamani nije sana, lakini sasa mambo ni mengi wifi yangu, lakini tunakupenda sana. Naomba uwe na kakaangu. Kakaangu yani anakupenda. Unajua anakupenda. Yaani kiufupi tunakupenda wote. Natamani uingie kwenye familia yetu tuwe kitu kimoja.
Kweli?
Kweli.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ananipenda kweli?
Yaani anakupenda. Yaani kila muda akikaa anakuwaza wewe. Yaani namuona kakaangu yani anakaa anafikiria, namuuliza kaka unawaza nini? Anasema ni hapa kichwa changu chote kimejaa mawazo ya wifi yako. Kweli wifi yangu jamani. Naomba basi ufanye kweli wewe na kakaangu. Unajua wewe ni mzuri eh?
Ushaanza, upo kama kaka yako.
Yaani tunakupenda sana. Basi fanya kweli.
Labda nikwambie kitu kimoja wifi yangu.
Baba na mama, naanza safari ya kulipiza kisasi.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu.
Nawapenda sana. Na kakako nampenda zaidi.
We,
Nampenda sana.
atafurahi sana kwa kweli. Maana alikuwa ananiambia ni kaa chini, mwambie wifi yako ni nampenda. Yaani anakupenda kwa kweli.
Unajua nimefurahi zaidi ya kufurahi kipenzi changu.
Jamani, fanya iwe kweli basi. Usituangushe.
Usijali. Basi sawa, mimi ngoja niwaache kwa sababu nilikuwa na mambo yangu, nikasema ngoja tu nije hapa kwa sababu jana hujaja.
Basi sawa, mimi akija nitamwambia, yani atafurahi sana. Maana kwa kweli yani anakusubiri kwa hamu kubwa sana.
Basi usisahau kumwambia.
Nyundo, uko tayari kulipa kisasi?
Ndiyo, niko tayari tokea miaka mingi.
Njia ya kisasi siyo ya kurudi nyuma.
Usijali kuhusu hilo, nitapambana kulipiza kisasi kwa ajili ya wazazi wangu bila kurudi nyuma.
Sawa, na kusikiliza.
Naomba nguvu zako ziwe karibu na mimi, usiniache kwa hilo.
Sijasahau mkuu. Niko najiandaa kwa kulipiza kisasi.
Wewe ni nani? Na kwa nini umeniziwia? Muda ukifika utanijua tu. Na sauti unayosikia ni wazazi wako. Lakini hii ni muda ya wewe kulipiza kisasi. Kisasi gani? Kwa sababu ya wazazi wako. Adui aliyewaua hayupo mbali na wewe, yupo karibu yako. Na yule mtu ni nani? Unaweza ukaniambia? Siri iliyojificha miaka mingi sasa ipo karibu na kuyajua. Mbona sikuelewi?
Shoga yangu, yaani mambo ya umtaa kuna kuelekea. Asubuhi unaweza ukaamka mkono hauna.
Oh, nasema mkono. Yaani unaamka yani chiba mguu huna. Ninavyokuambia. Umtaa yani acha.
Yaani dada hatupoi. Linalala hili, linaamka hili. Yaani kila siku linavumbuka jambo jipya. Yaani hadi sielewi. Unajua sielewi?
Mimi sasa mambo sasa yataisha lini?
Sasa yule ng'ombe wote wa ule mzee. Mzee haribiwa watu, ng'ombe zote.
Anyie. Mbona amesimama kama mlingoti? Mimi nakaa nasubiria mpaka sasa hivi saa ngapi? Maana mimi nipo nyumbani nasikilizia, mnakuja hapa, mnakuja hapa, hamtokei. Haya, mimi nisingekuja hapa tungeenda saa ngapi? Yaani hawa wanachama wenzetu watakuwa wanatusubiria sisi tu.
Hivi wewe hujui kinachoendelea?
Wewe acha tu Neema. Ng'ombe wa mzee Walidi wote wamekufa.
Unasema?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu nina jambo ambalo limenisumbua sana. Kuna mambo yanajitokeza ndani ya hii kata, hata pia kuna jozi zingine ambao watu wanapata za ajabu ajabu. Na nikikumbuka jana wametoka kuniambia ng'ombe zote za jirani zimekufa kwa mazingira ya kutatanisha. Nafananisha matukio, naona kuna kitu ambacho kinafanyika hapa ambacho hakieleweki. Kwa hiyo wewe kama mzee ambaye una miaka nyingi hapa, unaweza ukajua siri kuhusu hili jambo. Hebu naomba tueleze kwanza mzee wangu.
Kweli mwanangu, unayozungumza. Hapo zamani mji ulikuwa na matatizo sana, na hayo matatizo yamesababishwa na familia mbili tofauti, na hizo familia mbili ndio chanzo cha matukio yaliyojitokeza yote haya.
Yaani ng'ombe 11 wote wamekufa.
Ehe, ng'ombe wote unaowajua wewe wote hizi dedi.
Labda tu niwaambie ndugu zangu, huu mtaa kweli umechafukwa. Tena umechafukwa, kaeni kwa kutulia na hivi vibunge vyenu hivi visiokuwa na sababu, shauri yenu. Kuna alama Yaani inamaanisha kuna hatari mbele inakuja.
Basi tuondokeni, tuendeke tu kunakostahili kwenda. Maana sije tukakaa hapa yakatokea majambo mengine. Twendeni tu jamani.
Haya, tuondokeni.
Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo tuwe wapole. Hizi alama zinazoziona zinaonesha kuna kisasi kikubwa kinakuja mbele yenu.
Sawa mzee, tumekuelewa. Acha mimi niwaache.
Hivi mbona kile napotamani kutafuta kujua kweli kuhusu hili jambo sielewi? Na kuna siri gani ambayo imejificha ndani ya hii kata? Hata pia kuhusu wazazi wangu, natamani kujua nani muhusika, lakini nimeshakosa jibu. Sasa inabidi nitumie nguvu zangu za ndani mpaka nitagundua na kujua ni nani muhusika.
Kaka, vipi tena? Kulikoni?
Ndugu wangu, mimi nipo sawa, wala sio na hofu.
Naomba uniambie mimi mdogo wako, usinifiche. Maana jana hukulala, umekesha usiku mzima. Na leo nilitegemea labda nitakukuta ndani umelala, lakini nakushangaa upo hapo tena, upo kwenye dimbwi la mawazo. Naomba uniambie kakaangu.
Mimi ni mwanaume mdogo wangu, kichwa bila mawazo ni sawasawa na peni isiyokuwa na wino, ila kwa hiyo sio na wazo,
Sawa kakaangu, kama labda unafikiria tu vitu vizuri sawa, ila mimi naomba usinifiche chochote. Mimi ni mdogo wako. Usiponiambia wewe nitaambiwa na nani sasa?
sio na wasi.
Haya sawa.
Sifa,
Abe.
nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Ndio maana wahenga wanasema kubali wito, kataa maneno. Ila kwa uzito wa maneno yangu najua utayakubali. Ila nisikupotezee muda. Nitaka nizungumze kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu kinachonisumbua sasa hivi. Kweli Sifa, wewe ni mwanamke umeumbika. Ndio maana nina 100% ya kukusifia wewe. Sifa, nilipokuona kweli nimeona moyo wangu umefarijika. Nimepata amani katika moyo wangu kwa kukuona wewe. Ndio maana sina wasiwasi kukuambia kuwa nimekupenda.
Nelka mpenzi wangu, uko sawa wewe? Au uko sawa? Kila nikija nyumbani kwenu namkuta tu dada yako. Kila nikija upo. Kila nikija upo. Ina maana salamu hii ya kugai. Upo kimya sana mpaka naogopa. Naomba uniambie.
Neema, Kiukweli nina mawazo mengi sana mpaka nimeshindwa kujizuia, kwa sababu kuna mandoto mengi ambayo nayapata, lakini nakosa ufafanuzi. Muda fulani najikuta nikilala nasikia wazazi wakiniita wakiomba msaada, mpaka hata nafsi yangu naiona nikizungumza na nafsi yangu. Tena mambo ambayo wanaonieleza ni mambo ya kutisha na ya ajabu. Najikuta mimi nimeishi kwa wasiwasi, najiuliza, lakini sipate jibu. Nashindwa kujua kama nini ambayo inayoendelea kwa hii jambo. Kuna kisasi kikubwa kinakuja, na inaomba niwe makini kwa sababu nina adui mkubwa, tena ni wa karibu na mimi. Yaani muda fulani nikifikiria nakosa nifanye nini. Natembea lakini sina amani. Leo ikitokea nife, Sifa mdogo wangu atabaki na nani?
Nataka siku moja tukajenge familia, ukanizalia watoto weupe kama wewe, warefu kama wewe. Itapendeza sana Sifa.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini sana. Ila ninachoomba tu unipe muda wa kutosha kulifikiria jambo lako.
Wow. Nitashukuru sana kunipa nafasi kwako.
Sawa, basi mimi naomba nikuache, maana kule nimeondoka bila kumpa kaka taarifa. Anaweza akapatwa na wasiwasi. Unajua tena tupo wawili tu.
Haya, sio shida.
Aya, sawa.
Nelka, usiseme hivyo. Aya, utamwacha na mdogo wako na nani? Na mimi je, mke wako mtarajiwa utaniacha na nani? Tafadhali Nelka, mimi ndo nakutegemea wewe. Baada ya Mungu, wa pili ni wewe. Tegemeo langu lipo kwako. Nimejitolea maisha yangu yote, nimekukabidhi wewe. Nahitaji tuwe na familia, nahitaji tufunge ndoa. Unavyosema maneno kama hayo, mdogo wako anakutegemea, mimi nakutegemea. Mimi nakuelewaje eh? Usiseme hivyo mpenzi wangu. Alafu mimi najua ni ndoto tu, wazazi wameshafariki. Nelka, tafadhali naomba upunguze mawazo, hatari kwa afya yako. Alafu mimi naogopa kama mwanamke, nafikiria mengi, nafikiria labda una wanawake wengine unaopata zaidi yangu, au unitaki tena. Nateseka. Tafadhali naomba usiwe na mawazo. Niahidi, niahidi mpenzi wangu.
Hiyo ni kweli Neema. Nitajitahidi kujirudisha kwa hali ya kawaida ili kufanya mambo mengine.
Kweli
Kweli nakuahidi nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Walitukataa wakatuona bure, lakini wewe uliona thamani yangu moyoni kule. Leo nasimama nakumbuka tulipotoka, na moyo wangu unasema asante sana. Fololo.
nashukuru kusikia hivyo.
Usijali.
Sasa mpenzi wangu, mimi nilikuwa na kazi nafanya nyumbani, nikaja tu paka kwa kuona ukimya sana. Kwa hiyo wewe niache kwanza niende.
Kwa hiyo sio na hofu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ila jitahidi ukienda jioni upite nyumbani.
Kataa wakatuona bure, lakini wewe uliona thamani yangu moyoni kule. Leo nasimama nakumbuka tulipotoka, na moyo wangu unasema asante sana. Fololo Fratile, nakupenda sana, wewe ndo kila kitu moyoni mwangu mama. Ulinisimamia hata dunia iliponigeuka. Leo tunafurahia.
Nyundo, habari?
Salama, shikamoo.
Baba kwema?
Wema mama.
Karibu.
Asante.
Naweza kuzungumza na wewe kidogo, maana nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa nataka nikutane na wewe tuzungumze kidogo. Unajua, nimesikia tu nizungumze na wewe, na kusikia kwangu kuzungumza na wewe ni kwamba ninazungumza na wewe jambo zuri tu, sio jambo baya, ni zuri kabisa. Nilikuwa nataka nikushauri kitu, nataka nikushauri kwa sababu ndani yako na kuona una kisasi kikubwa juu ya mambo yaliyoipata familia yako. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri hilo jambo unalotaka kulifanya juu ya kisasi kikubwa kilichokuwa ndani yako, nilikuwa nakushauri hilo jambo uachane nalo, yaani usilifanye,
Baba na mama, nawaombeni, naomba mniambie ni nani aliyekuwa nyuma ya kifo yenu? Najiuliza sana, natafuta majibu lakini nimeshindwa. Nawaomba sana wazazi wangu, nataka kujua. Wazazi wangu, nipo tayari kupambana kwa sababu ya kujua ukweli, na nipo tayari kwa kuweza kulipa yale mabaya ambao waliowatendea.
usilifanye hilo jambo, kwa sababu unawezekana ukalifanya ukapata hasara zaidi mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa unategemea. Nikushauri tu kijana wangu, achana na mambo ya kisasi ili uweze kuwa salama na wewe, usiwe na kisasi ndani yako.
Nakujua vizuri sana we mama. Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki kuingilia mambo yangu. Kama kazi yako imekushinda, nenda shambani ukalime. Sio kunifuatilia maisha yangu. Kwa nini unifuatilie?
Nilikuwa nakushauri tu kama kijana wangu, ila kwa sababu hutaki, usije kujuta baadaye. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza eh?
Samani ya nini tena? Na ukiendelea kunifuatilia, utanijua mimi ni nani.
Endelea kufikiria kijana wangu, afu utarudi kuniambia.
Nyundo, unajua kuna mambo mengi ninayafikiria, kile napotamani kupata jibu nashindwa. Najua wewe ni rafiki yangu, na kitu kingine najua mwanaume lazima apitie changamoto, na kuna changamoto nyingine ambayo unaweza ukapitia lakini ukakosa namna ambayo unaweza ukaitatua. Mimi naishi kwa mambo ya kujiuliza, natafuta jibu lakini sijawahi kulipata. Ila natumaini kwa wewe rafiki yangu unaweza ukaniambia neno na ikaweza kuniongezea akili na ufahamu ya kuzidi kutafuta jibu la moyo wangu.
Pole sana rafiki yangu, pole sana kwa changamoto unazopitia. Wahenga wasema kivuli huandamana na mtu, lakini si kila kivuli ni rafiki wa mtu.
Naelewa, lakini navyojua mimi, mti mwenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo mimi nitaendelea kujifunza jambo moja baada ya moja na nitafikia mwisho wa jibu langu.
Ni sawa Nelka, lakini wahenga wao walisema macho huona mengi kuliko mdomo unavyosema.
Ni kweli Nyundo, ila muda ndio utaongea. Ukweli usafiri polepole, lakini ujumbe ufika.
Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani, tulikimbiza hasira tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikuje.
Dada, kuna nini?
Kaka, kuna kitu kimepita hapa, nimeogopa kaka.
Lakini mbona hapa hakuna kitu?
Hapana kaka, mimi naogopa, nimekiona.
Pole sana dadangu, pengine ni ndoto tu ambayo umepata hapa.
Kaka, mimi naogopa sana.
Pole. Sasa nimeangalia hapa sioni kitu yoyote, itakuwa ni mawazo tu. Sasa mdogo wangu.
Mzee Simba.
Naam mama.
Tumekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Yaani nyumba ya jirani hata hatuielewi. Yaani usiku una makelele, una vitu vya ajabu, tumeshindwa hata kulala. Yaani binafsi mimi nimeshindwa kulala mwenyewe. Nimekuja hadi kwa jirani yangu kumgongea nipate kulala.
Shoga yangu wewe acha. Yaani ulivyokuja kunigongea, nikajua ndio iko kitu kinanijia ndani kwangu. Yaani mzee wangu, mimi nahisi kuna kitu kinaendelea, sio bure.
Wewe kama mwenyekiti inabidi ulifuatilie hili. Mtaa hauna amani.
Sawa kina mama, nimekueleweni na nimekusikia ni vizuri. Labda kuna kitu nisichokifahamu tu. Hili jambo tokea enzi ya kina babu linatusumbua katika mji wetu, hatuna amani hata kidogo. Yaani si nyinyi tu, yaani raia wote wa mji huu wanapata tabu kama mnavyopata nyinyi.
Sifa, nafurahi sana kuja kunitembelea nyumbani. Kuna swali nitaka nikuulize.
Swali gani hilo?
Hivi mimi nikifa, uko tayari kufa na mimi?
Unajua siku zote watu wakishakuwa mwili mmoja, shida zangu mimi ni za kwako na za kwako wewe ni za kwangu mimi. Kwa hiyo nipo tayari kufanya lolote.
Ah, basi sawa, nimeridhika na jibu lako, nimeridhika sana.
Sawa, kama umenielewa. Ila ni sababu ipi iliyokufanya uniulize swali kama hilo?
Ah, hapana, nitaka tu kujua, kwani si mwenyewe umesema watu wakipendana lazima wawe mwili mmoja? Isivyo nilivyokuambia mwanzoni pale, nataka tujenge familia, sawa, tusaidiane kwa majukumu mbalimbali. Ndio sababu yangu ya kukuuliza wewe.
Ila ninasema kitu kimoja tu, tulitoe. Lakini kulitoa hili jambo, hili tatizo, si mimi peke yangu. Inabidi tushirikiane wote wana kijiji ili tutoe uamuzi wa kulihamisha hili tatizo. Kinyume cha hapo itatusumbua sana. Sijui mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa mzee.
Tuwe na amani ya kutosha, muwe na amani ya kutosha na muwe watulivu. Hili jambo litaisha bila shida yoyote. Hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Sasa mimi kuna safari nilikuwa nataka kwenda, naomba mtanisamehe kidogo kwa sababu naenda safari yangu. Sawa?
Sifa, naomba tuwe makini sana, sababu mbele yetu kuna kitu kinaweza kujitokeza.
Sawa, mimi nitakuwa makini katika hilo.
Nafurahi sana kwa uaminifu wako.
Sawa.
Kuna sehemu hapo naenda mara moja, ila sichelewi kurudi. Dakika 5 nakuwa nishageuka bi mkubwa, sichelewi.
Tariki, si nilikuambia mimi usitoke nje ya hii nyumba?
Bi mkubwa ushaanza. Nimekuja kwa upole tu, nimeanza kistaarabu, lakini bi mkubwa nataka kubadilisha mada. Unataka mambo yawe mengi. Nishachoka kufuatiliwa, niache bi mkubwa, usinifuatilie. Niache na mambo yangu. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Najua hili baya, najua hili zuri. Kwa hiyo unapokuwa unanichunga chunga kama ng'ombe, bi mkubwa mimi mambo sifagilii.
Hivi Tariki, aliyekuambia mtoto kwa mama anakuwa ni nani?
Kaka, hivi utaendelea kukaa kwenye hali ya ukimya mpaka lini kakangu? Kitu gani kinakusumbua unashindwa kuniambia mimi mdogo wako? Yaani nakuona kila siku mawazo mawazo mawazo, hakuna siku tumekaa kwa amani humu ndani hata siku moja. Kila siku wewe ni mtu wa kufikiria tu. Nakuuliza unasumbuliwa na nini? Hunijibu. Unataka nijibu nani?
Hiyo ni kweli ambayo umeongea, lakini kuna simu ambayo nimepata sasa hivi. Kuna mtu amenipigia simu na kuniambia kwamba nikitaka kujua taarifa ya wazazi wetu nimfuate, na inaonekana yule mtu ana siri kubwa sana kuhusu wazazi wetu.
Aliyekuambia mtoto kwa mama anakuwa ni nani?
Mimi ndo nishakuwa na nafanya mambo yangu. Bi mkubwa unanifuatilia sana, usinipangie.
Wewe ni mtoto na utabaki kuwa mtoto. Kwangu mimi haukui hata siku moja Tariki. Lazima ukae hilo ukiwa unajua kwamba mimi ni mama yako.
Hata kama ni mama yangu, lakini unazidi kunifuatilia, unavuka mipaka bi mkubwa. Kwa hiyo nisitoke nikae ndani kama mwali. Mimi mtoto wa kike.
Tariki, mimi ni mama yako. Nakumbuka mtoto kwa mama hakui. Mambo yanayoendelea hapa kijijini wewe unayajua? Au mambo yaliyotuzunguka sisi wewe unayajua? Watu wanakufa pasipokuwa na hatia yoyote. Uchawi ni nje nje, yani watu wanalogana, wanaondoana bila sababu za msingi, watu wanakufa. We bado unaniambia mimi nimeshakuwa naweza kujiongoza mwenyewe. Hivi maneno unayozungumza ni ya kweli?
Bi mkubwa, angalia vitu vya kunikataza, sio kuniambia mimi nisitoke humu ndani. Nikae ndani mimi demu humo. Bi mkubwa vipi wewe?
Hivi nikuulize swali. Haya mauaji yanayoendelea wewe unayaona sawa tu?
Mimi hayanihusu.
Hata kama yakuhusu, na wewe binadamu yakikukumba
Siku yangu ishafika.
kirahisi rahisi hivyo. Nimelia mara moja mwanangu kwa baba yako. Sitaki kuendelea kulia tena. Usiniumize kiasi hicho.
Huyo mtu unamjua?
Hapana, nilimuuliza jina lake lakini hakuniambia, ila akaniambia nikifika huko nitajua kila kitu.
Sasa unawezaje kuamini maneno ya mtu ya kwenye simu? Mtu humjui, hujai kuonana naye. Anakuambia maneno tu ya unajuaje kama ni uongo ama ni ukweli? Kakangu, kuwa makini. Sitaki nikupoteze. Kumbuka tupo wawili tu humu ndani.
Lakini mimi sioni kibaya yoyote. Nakuomba tu kitu kimoja dadangu, uwe usiwe na hofu. Acha nikutane naye, muda si mrefu narudi.
Sasa kakangu, huyo mtu unamfuata wapi?
Ameniambia niingie tu msituni na nikifika kwa huyo mti wa mwembe nitamkuta hapo.
Hii ni balaa. Sasa kakangu, mtu humjui, umesikia tu sauti yake kwenye simu, nataka uende huko. Je, ukipatwa na tatizo nani atanipa mimi taarifa?
Mimi ni mtu mzima, nitarudi.
Shauri yako. Kumbuka tupo wawili. Sasa mimi nitajuaje uko unakoenda kama utapata matatizo? Nitajuaje mimi?
Ah, usiwe na hofu.
Nachoka bwana.
Kwa hiyo niondoke au nisiondoke?
Usiondoke. Usiondoke mahali hapa. Unaondoka unaenda wapi?
Naondoka naondoka na unifanyi chochote.
Unaenda?
Naenda.
Unaenda?
Ndio naenda.
Nenda. Lakini ukienda hakikisha kuanzia leo mimi si mama yako.
Toka natoka na unifanyi chochote.
Nenda. Mimi sio mama yako. E Mungu we. Ulinipa huyu mtoto siku gani? Hivi huyu ni mtoto wangu au ni kizazi cha nyoka? Kizazi gani kisichosikiliza hichi kizazi gani? E Mungu, naomba uniepushe na hao na hili balaa, maana hili ni balaa. Niepushe na hili balaa Mungu, bila hivyo naweza hata kufa mapema. Mtoto asikii huyu. Lakini haya, kitakacho kukuta utajua wewe. Maana mimi nishachoka.
Nelka.
Wewe ni nani?
Acha kurukutanta mantetele. Mimi naitwa Kibwana Mwenye Mkuu, na nilijua tu kama utafika hapa. Karibu sana. Nadhani unafahamu fika kilichokuleta hapa.
Ndiyo, najua. Na bila shaka wewe utakuwa umejua nani ambaye aliua wazazi wangu.
Ndiyo, namjua aliyewaua wazazi wako.
Naomba uniambie ni nani aliyewaua?
Waacha kurukutanta mantetele. Nelka, ili kuweza kumjua aliyewaua wazazi wako unatakiwa ufe.
Rafiki yangu, ukinipoteza mimi umepoteza mengi. Ukinipoteza mimi umepoteza mengi. Sasa wewe endelea kujifungia humu ndani, wenzako mtaani huko wanaisha huko. Na unapopenda kukaa peke yako ndani umejifungia kimya, mwisho wa siku utashtuka kichwa una wa kukuguza humu ndani hamna, wala kukupa msaada hakuna. Cha kukushauri, tafuta sehemu ambapo kuna watu kumechangamka, ichanganye na wewe, upige story, mwili uzidi kuchangamka. La sivyo utajikuta unateketea pasipo kutegemea. Subiri, subiri. Yaani nimetoka nyumbani. Mamangu nyumbani ananihurumia, hataki kunipoteza. Na wewe kama rafiki yangu nakuhurumia, sitaki kukupoteza, na ndio maana nimekuja kukuambia ukweli. Sasa cha kukushauri rafiki yangu, usikae ndani kujifungia peke yako. Tafuta ambayo sehemu imechangamka na wewe tulia, ukae na wenzako, hata ikitokea tatizo wa kukupa msaada wapo. Lakini unapojifungia ndani huko, kitachokukuta useme sijakwambia.
Mimi nife? Hapana, haiwezekani. Kwa nini usiniambie wakati nimekuona?
Nelka, unatakiwa kufuata kile ambacho nilichokuelekeza ili kumuona yule aliyewaua wazazi wako, basi unatakiwa kufa.
Mimi sipo tayari. Sipo tayari.
Sasa wewe kaa ndani, jifungie ndani kama utumbo. Na nina mengi ya kukwambia hapa leo, nimekuja na mengi mengi ya kukwambia. Unamjua Nyundo? Nyundo namjua Nyundo?
Ndio namjua.
Nyundo. Nyundo ndo wanasemekana ndo muuaji.
Nyundo ambaye namjua mimi?
Nyundo huyu huyu.
Unajua Tariki, mimi nishakujua. Yaani wewe ni mbea sana. Yaani ni mbea, hakuna kitu ambacho kinakupita wewe. Sasa kama kuna kitu cha kusema, unaweza ukarudi nyumbani kwenu.
Sawa, mimi nitarudi, ila rafiki yangu nishakwambia ukweli kwa kuwa sitaki kukupoteza. Sasa wewe endelea na ubishi wako. Kinachokukuta utanikumbuka mimi.
Bwana wewe, kupenda kushapendwa sana. Na Yesu mwenyewe tu alikupenda. Na sasa hata yupo. Unaweza tu ukaondoka.
Sawa, naondoka, si unanifukuza?
Wasalimie.
Naenda.
Nelka, esengeli koyeba oza na ta ya kobungisa te. Zala makini. Soki bongo te okobungisa vie na yo. Oyoki? Oza na makasi. Yeba ndenge ya kosalela yango. Merci beaucoup. Nasepeli mpo na lisungi na yo. Na nitajitahidi kuifanyia kazi.
Tiwe didu nakuona ubizi hapo.
Napambana na maisha ya ita. Mbate ya mwe.
Ndio hivyo, wanakundi wapambane maana hali si za siku hizi.
Hekadu yo ndo.
Ndio hivyo.
Mtihani yo ndo.
Yaani anandiho naondeza ndima, sielewa ngosha ndimani.
Kali kupambana. Mimi na upate ushejali.
Maisha magumu sana. Natamani hata niwe kijijini.
Ushowe bwana upambane du. Mungu anakusaidia.
Haya, hamna mbui.
Haya.
Kwa niyo bei yani bei yani.
Biashara ushanijua.
Sasa ndugu wangu.
Niambie.
Sijategemea kanda kukuta hapa. Dada mambo.
Nipo napambana
Safi, karibu.
Naona mmekaa katika biashara zenu hapa.
kama kawaida.
Hii kali kweli.
Wewe tena. Saliki wewe una vituko jamani.
Fungu shilingi ngapi?
500 500 tu hapo.
Sasa kumbua.
Ndio kuna
Nimekuja shoga yangu naombea. Wewe acha tu.
wewe tena.
Yaani kabisa umekaa peke yako huku. Huyu shoga yako.
Wewe shoga yangu.
Ndugu mambo.
Safi.
Umependeza.
Asante.
Umefanana.
Udugu wangu.
Kumbe una udugu mzuri kama hutaki kuniambia, unanificha. Unajua Shamsa udugu wangu, maneno nakwambia uyachukulie uzito kabisa. Ni muhimu kwa afya yako, watu wanakufa ujue.
Tariki, nishakwambia sitaki unifuatilie. Masuala yako ya umbea, hebu achana nayo. Mimi masuala ya kufuatiliwa mimi sitaki. Umbea wako huko.
Kwa nakufuatilia nakwambia kwa sababu nakupenda udugu wangu. Nafikiri ukifa wewe mimi nitabaki na nani katika dunia hii? Wewe ndio shoga yangu nakuzoea hapa mtaani. Nilikuwa na njaa unanisevu. Na nafikiri usingekuwa unafanya biashara mimi ningekula wapi kama?
Nishakwambia mimi umbea wako na unafiki wako mimi siutaki. Habari bure.
Kama nakunafikia sawa, lakini nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda, au unaogopa?
Sio makosa. Shamsa rafiki yangu anayoyaongea ni ya ukweli. Maana nasikia mambo huko mtaani yani yamekuwa mabaya, watu wanakufa. Usipuuzie.
Kweli shoga yangu aliniambia tangu majuzi. Lakini mimi kwa kumpuuza kwa sababu naona yani ni mbea mbea, hakuna kitu ambacho kinampita. Lakini unamjua Unyundo?
Ndiyo, namjua.
Inasemekana kuwa ni mshirikina.
Nyundo?
Ndio.
Nyundo ninayemjua mimi? Hapana. Hapana rafiki yangu. Hiyo nakataa.
Na matukio ambayo yanafanyika hapa mtaani yanasemekana yeye ndio chanzo.
Hivi unajua kuwa Nyundo ni mpenzi wangu mimi?
Hata kama Nyundo mpenzi wako, lakini Nyundo ndio chanzo cha matatizo yote hapa mtaani.
Hapana jamani, hapana. Mmemhakikisha lakini mmehakikisha ni Nyundo, mmeona sura yake ama mnaongea tu?
Mbona mtetea au mnashirikiana?
Sio kama namtetea, mwe na uhakika. Huenda mmesikia sikia tu huko mtaani kwa ni Nyundo lakini hamjamhakikisha.
Kama hutaki sawa, sisikia la mguu vuchanika msamba. Sasa mimi nishakwambia kwa kuwa nakupenda rafiki yangu, nimeamua kukwambia ukweli. Ila kwa kuwa ni mbishi, yakikukuta utanikumbuka. Yangu saidie.
Yeah.
Toa mfuko.
Mimi naogopa sasa. Maana mtu ninamwamini hawezi kufanya kitu kama hicho, yaani namwamini.
Nini kama hutaki kuamini basi, ila Nyundo huyu huyu unayemjua huyu. Ndio
Mbona hata haonekani sasa jamani?
Nyundo ndio chanzo cha matatizo yote hapa mtaani. Kama mnaona mimi nawashobokea sawa. Ila sija kula bure hapa. Usije kama nimekuja kula bure nina hela yangu mfukoni.
Wewe umekuja kuja kula bure hapa. Hela unatoa. Sio vya bure, biashara hii.
Shilingi ngapi? 200.
200 unaumwa nini?
Sawa. Ila mimi ujumbe nishakupa udugu.
Unajua Mungu.
Mimi naenda maji kuna hapo hapo.
Futia hata kwenye nguo yako.
Unafanya biashara hata maji kuna hamna. Kwa nini?
Weza. Yaani usho wangu mbea, unajua ni mbea. Yaani ni mwanaume lakini ni mbea.
Lakini shoga, maneno mengine wewe unachukulia, huenda ana ukweli, lakini mimi kuhusu Nyundo hata siamini.
Kaa hivyo hivyo.
Nani?
Wacha kurukutanta mantete. Kijana, nilimuonya sana mama yako, lakini hakutaka kukwambia juu ya matendo yako unayoyafanya, na inaonekana fika umechoka kuishi katika huu ulimwengu, unataka kurudi kuzimu.
Hapana, hapana.
Tabia yako sijaipenda juu ya yale yote ambayo unayoyafanya. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kama mimi ni nyundo na kurudisha kuzimu ili uende ukacheze na wafu wenzako.
Halo? Mimi naitwa Nelka. Sijui wewe nani mwenzangu. Ndio. Ya, ni kweli. Samani, wewe umejuaje? Na umesema umepatikana wapi? Basi sawa, sawa. Mimi nakuja.
Mkuu, nimeitikia wito wako.
Tumeshapoteza muda sana. Inabidi tusiendelee kupoteza muda. Inatakiwa tufanye kazi kwa ubunifu tuweze kuimaliza. Hivyo inabidi tumalize kazi haraka sana.
Nitafanya kama unavyotaka.
Sifa, nataka kuongea na mara moja. Keti hapo. Sifa,
Abe kaka.
kuna jambo mimi nimelipata. Kuna mtu amenipigia simu na kuniambia mambo ambayo amenipatia mshtuko. Nadhani nyumbani hapa tupo wawili. Nataka nikuulize kitu. Mwanaume gani ambaye umetengeneza mahusiano naye?
Hapana kaka, sina mwanaume yote ninayetembea naye.
Lakini mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini. Hii wakati ambao tunaoishi sio nzuri kwa sababu yetu. Inabidi tuwe makini zaidi sana wewe, kwa sababu kuna watu wabaya wanakutafuta, na usipojirekebisha ama usipofanya angalisho, unaweza ukapoteza uzima wako.
Ningali na haja ya kuishi na wewe. Nakupenda sana mdogo wangu. Kuanzia leo unapotamani kutoka nyumbani hapa, naomba unishirikishe. Nijue unaenda wapi na unarudi muda gani. Nitamani nikwambie tu hivyo. Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Sawa.
Halo. Habari. Ndo mimi Mama Tariki. Mwanangu mimi?
Mwanangu, nimekuota usiku. Tena nimekuota vibaya sana. Leo asubuhi nakuona. Na bahati sana mwanangu.
Mzee, ndoto gani ambayo umeota kuhusu mimi?
Utaenda rafiki yako, kuna mambo mabaya sana yanakuja mbele yenu.
Mbona nisielewi? Na mabaya gani ambayo umeyaona kuhusu hiyo ndoto?
Kuna vita vinakuja mbele yenu. Lakini mwanangu nitakwambia.
Mwanangu Tariki? Hii haiwezekani. Haiwezekani mwanangu. Mwanangu.
Nitakutafuta kwa wakati wangu.
Mzee, mimi nimekuja hapa kwa sababu pia nimechanganyikiwa sana na kuna jambo ambalo mimi nimeambiwa kuhusu wewe. Na ninajua kuna siri ambayo najua kuhusu wazazi wako. Hebu nakuomba niambie ukweli mzee wangu, usinifiche chochote.
Kiukweli kuna jambo mimi nafahamu kuhusu nyinyi, lakini nikikwambia sasa hivi mimi nitapoteza uhai wangu. Kwa hiyo wewe nenda mwanangu, nitakutafuta kwa wakati wangu.
Mzee, mimi nimetoka nyumbani na nimekuja hapa tu kwa sababu ya kukutafuta wewe. Nadhani huu muda ni muda mzuri ambao unaweza ukaniambia chochote. Mzee, mimi mtu mzima na siwezi nikatoa siri yoyote. Hebu nakuomba niambie mzee wangu, niambie ukweli, usinifiche.
Mwanangu, wewe nenda tu nyumbani, mimi nitakutafuta kwa wakati wangu. Hata mimi najisikia vibaya sana kwa ndoto nilizoota mimi. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani, nitakutafuta.
Sawa basi.
Haya, asante sana.
Samahani kwa kuchelewesha.
Tumeahidiana tufike hapa mapema sana. Unajua kabisa mimi natoka ile kule nyumbani kwa kuibia ibia. Sijamwaga hata kakaangu.
Si unajua tena. Kwa kazi naona naifuatilia, kwa hiyo ndo nimemaliza sasa hivi.
Sawa. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Kuna mtu amempigia kaka simu, akampa taarifa kuwa mimi na wewe tuna mahusiano.
Nataka kuniambia kakako amegundua kila kitu?
Inavyoonekana kakaangu hajajua. Ila amepewa tu hiyo taarifa na sijui ni nani alompa taarifa hiyo.
Basi wewe niachie hili. Nitalishughulikia mwenyewe.
Yaani naogopa sana. Maana kakaangu akija kujua, sijui kitatokea nini.
Wewe usijali. La nitani nikukumbushe. Usisahau mpango wetu wa kesho.
Mama Tariki, Mama Tariki,
Ah! Ni nani wewe?
we mama unajifanya una hekima na busara, lakini hekima yako si kitu, si chochote. Na nilikuonya juu ya kupita katika njia zangu, lakini bado tu unaendelea kunifuatilia. Sasa nataka nikupe taarifa, mtoto wako Tariki tayari nimeshampoteza.
Neema, unajua mimi nazidi kuchanganyikiwa sana. Kuna mambo yanazidi kuendelea ndani ya mtaa wetu, yaani mpaka nimevurugwa, nazungusha kichwa, nimechoka. Imesika tena kuna mtu ambaye ametokea na amevaa kanzu nyeusi, na yule mtu ni mwanamke, naye ameanza kuua watu. Unajua nimechoka kweli. Na imepita siku kadhaa, nilikuwa kwa yule mzee Shamu. Unajua yule mzee Shamu, kuna mambo ambayo alijaribu kuniambia, nikajaribu kuyatafakari. Kiukweli mimi siamini.
Lakini mpenzi wangu, hivi aliyekwambia unaamini kweli au ni ndoto? Maana mimi nishakuzoea kwenye ndoto.
Yaani yangelikuwa ndoto mimi ningekwambia, lakini hayo ninayokuambia sio ndoto, ila ni live. Tena bila chenga kabisa, live.
Ina maana wewe ndio mchawi uliomuua mwanangu? Amekukosea nini mwanangu?
Usitake kujua alichonikosera wakati tayari unafahamu kila kitu juu ya tabia ya mtoto wako. Sasa hata wewe pia bado unaendelea kunifuatilia. Leo nimekuja mbele yako kukufundisha adabu.
Oh, hapana, hapana. Kwa nini uniulie mwanangu? Ah! Ah! Ah!
Hivyo. Yaani
Msikilize kwanza. Yule mzee alikuwa anakuambia nini?
yule mzee tulikuwa tunazungumza, ila alikuwa ananiambia tu inabidi nimfuate nyumbani kwa sababu kuna jambo ambalo natakiwa niambie.
Sasa hapo hapo, yaani haya mambo yote yanayoendelea, yule mzee ndo anahusika. Yaani yule mzee ni mchawi
Una uhakika?
kabisa, yaani yule yule. Hapa tunazunguka kote, kumbe ni yule, sio ndoto mpenzi wangu. Kweli kabisa ni yule. Kwani hapa tuongee afu atoke?
Sasa Neema, wewe nisikilize vizuri. Yule ni mzee ambaye ameishi miaka nyingi sana na ana historia nyingi ya hii mtaa yetu.
Nelka, yule mzee ni hatari kwa afya ya hapa mtaani.
Okay, tuachane na yale tumeshazungumzia, ila mengine tutayafuatilia polepole. Mimi kwa taarifa fupi tu nitaka nikwambie kwamba naomba kesho ujiandae, kwa sababu inabidi tuanze ndoa yetu rasmi, sio tena kushima mtaani. Sawa?
Kama ni vita tulipigana wote, kama ni machozi tulilia wote, na leo ni furaha tunacheka wote. Mapenzi yetu hayataisha milele yo. Nakupenda sana, leo tunaishi ndoto tuliyoyota jana. Leo tunaishi ndoto tuliyoyota jana. Nelka na.
Habari yako kaka?
Salama.
Inaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Hapana, mimi nipo sawa.
Hapana, upo sawa. Mimi naona na ninajua nini unachokiwaza. Unawakumbuka wazazi wako waliofariki.
Mzee,
Na mwanangu.
kwa nini unapenda kuchunguza yasiyokuhusu? Na kuona sana unafuatilia mambo ya watu. Wewe anakuhusu? Unajifanya una hekima sana. Sasa hiyo hekima yako itakutokea puani.
Mwanangu, nikwambie kitu. Usichokijua sawa na usiku wa giza. Mimi sifuatilii maisha ya watu. Sifuatilii mambo ya watu. Ukikaa ukilijua. Nashukuru kwa kuniambia hilo au kuniuliza hilo. Sijui umenielewa?
Oh.
Eh.
Kwa hiyo wewe rafiki yako kaburi eh?
Unajuaje?
Mimi nina elimu ya kumsoma mtu kinachomsumbua. Kwa hiyo mimi nitaweza kuwa msaada kwako. Yupo mtu atakutatulia hizo shida zako huko unapokwenda. Kama hutojali twende.
Kaka, uko serious na mambo yako?
Niko serious. Na yupo mtu atakusaidia. Kama uko tayari twende.
Maana unajipeleka mwenyewe kuzimu na utaenda. Kama unataka kwenda utaenda. Alafu mahusiano yangu na mambo yangu hayakuhusu. Si unanielewa?
Kama wanataka kunipeleka kuzimu, itakuwa faida yangu, hasara kwake. Sijui mnielewa? Kuna binti anajifanya kuzama kwenye mapenzi, na hayo mapenzi si ya kweli. Kuna kitu ndani yake kimejificha, anataka kulipiza kisasi. Msikie mwanangu, mimi mzee Mshamu niko hapa kwa kuzungumza ukweli, na ukweli wangu ndio utanipeleka sehemu salama, si vinginevyo. Sijui mnielewa?
Kuwa makini mzee, utaangamia.
Mbona sikuelewi? Kuna kitu umepoteza au?
Mimi kulikuwa na kazi ambayo sitakiwa nifanye nyumbani na nilikuwa nimeshasahau. Kwa hiyo nakuomba tusitishe kwanza safari ya kwenda huko, tuonane baadaye.
Karibu mwanangu. Nimefurahi kukuona, maana ni muda sasa. Karibu.
Asante mama mdogo. Nimeona nije nikuone leo maana ni siku nyingi sana hatujaonana.
Karibu mwanangu. Karibu sana. Kakako Nelka jambo lakini.
Kaka hajambo. Mama, nimekuja hapa. Kuna kitu nataka nikuelezee kuhusu kakaangu. Siku hizi simuelewi kabisa kakaangu. Naona kabisa amebadilika, ni mtu wa mawazo, yani halali, kutwa yupo tu na mawazo, nikimuuliza anijibu. Kwa hiyo nimekuja mama unielezee, huenda kuna kidogo unakijua.
Pole sana mwanangu. Lakini Nelka ni mtu mzima. Ni mtu ambaye sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, ni lazima awaze. Hasa akiangalia kuna nyinyi mko nyuma yake na yeye ndiyo kaka kwenye familia. Nafikiri ataacha kuwaza mwanangu. Ni lazima awaze.
Bro, nilikuona ni mtu wa maana sana. Alafu nilitarajia kukusaidia. Kumbe ni msaliti mkubwa wewe. Unatembea na mke wangu? Bro, mbona mimi sikuelewi? Wewe ni nani?
Huyu ni mke wangu mimi. Huyu hapa ni mke wangu mimi.
Bibi usimjui. Alafu we kaka, umetumwa eh? Sijawahi kukuona tangu nizaliwe. Haya, huo upenzi umekujaje? Sikiza nikwambia wewe. Sitaki mazoea na binadamu nisiyemjua. Si unanielewa? Alafu wewe huyo aliyekutuma kampelekee majibu yake kwamba mimi Neema ni hatari kwa afya yake. Si unanielewa wewe?
Tena inaonekana issue si ngeni kwangu. Ni kama vile nimeshawahi kuona sehemu.
Mimi ni yule yule unayemfahamu. Wala hujakosea.
Kwa hiyo kuhusu swala la mawazo, ni lazima awe nayo.
Ni sawa mdogo, mimi nimekuelewa. Lakini kaka Nelka siku hizi ni mtu wa mawazo, yani halali kutwa. Yani ni mtu wa mawazo kiasi kwamba nashindwa hata kuelewa. Na hii ndo sababu ya kuja mimi hapa ili unielezee baada ya kifo cha wazazi wetu, labda kuna kitu ambacho unakijua.
Kwa kweli mwanangu, hamna kitu chochote ninachokijua. Labda kuhusu kifo cha wazazi wako, hamna ninachokijua.
Wala hujakosea. Na huyu ni mke wangu. Kweli
Wewe! Alafu unaendelea kuongea, unaendelea kuongea. Mimi sio mke, mimi sikujui.
Bro, jishikilie. Naona kama nataka kujichanganya.
nimeamini kikulacho kinguoni mwako.
Hapo utakuwa umejichanganya. Hebu tuondoke. Umenipanda kichwani, sio?
Ila Nelka lazima awe na mawazo, sababu Nelka ni mtu mzima, anawaza. Akiangalia nyinyi ndugu zake mko nyuma, lazima awaze. Kuwa na mawazo Nelka ni jambo la kawaida, ni lazima awaze sana.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa. Ndio hilo tu lilonileta hapa.
Basi utamwambia kaka yako Nelka kama atapata nafasi kesho aje nyumbani, aje anitembelee.
Sawa, mimi nitamwambia.
Usiache kumwambia, mwambie aje anitembelee.
Sawa mama mdogo. Sawa.
Tutazungumza vizuri tu na Nelka, vizuri tu.
Aya, sawa basi mimi naomba niondoke.
Umenishtukiza mwanangu, sijakuandalia chochote.
Usijali mama mdogo, utaniandalia siku nyingine.
Haya mwanangu, asante.
Mzee, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Na nyinyi ndo wazee wa zamani ambao mmeishi hapa miaka mingi. Watu hatuishi kwa amani, hatulali kwa amani, tunaota ndoto za ajabu, tunakimbizwa. Mbona mfanye kitu mzee wangu? Mimi kuna kitu nimehisi. Inawezekana Nyundo ni mchawi. Kama sio Nyundo, Nelka. Sasa wao kama wana mabifu yao, kwa nini wasipambane wao kwa wao mpaka wanatuingiza sisi watu ambao hatuna hatia?
Na nyinyi mnajua na mnaendelea kukaa kimya, kwa nini hamfuatilii hili jambo?
Mjukuu wangu, sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimekaa hapa kwa ajili ya maisha yangu na watoto wangu. Sikukaa kwa ajili ya kufuatilia habari za watu au habari za mtaani hapa. Sasa mimi ninachokuomba mjukuu wangu, wewe naenda nyumbani kapumzike. Usifuatilie habari hizi zingine ambazo wewe hazikuhusu, utakufa bure. Wewe bado mtoto mdogo. Sijui umenielewa?
Kwa nini uniambie nisifuatilie? Basi inawezekana na wewe umo katika hao watu, na wewe ni mchawi.
Umefanya vizuri kuja Nyundo, kwa sababu nilikuwa nakutafuta na ni bora leo kukutana hapa. Unajua nini? Sisi ni wanaume na sisi tunastakiwa kutetea kata yetu mpaka mwisho. Lakini kwa nini machafuko yazidi kuendelea ndani ya kata yetu? Na kwa nini watu wazidi kufa na kupotea? Eza viumbe vya ajabu ajabu vinajitokeza kwa muda wowote. Nguo nyeusi, nguo nyekundu, kiukweli nimeshindwa kuelewa. Lakini najua Nyundo, mimi na wewe tunaweza tukashimama upande mmoja kwa ajili ya kuweza kupambana ile giza. Najua moyo wako una maumivu, nami pia moyo wangu una maumivu kwa sababu ya kupoteza wazazi. Yawezekana kupitia hili jambo kuna ukweli ambao mimi na wewe tunaweza tukaligundua.
Nakupa kwanza pongezi Nelka, kumpata mwanamke mrembo mweupe kama wewe. Yaani naona mnaendana.
Sawa Nyundo, mpenzi wangu mrembo ameng'aa mweupe kama mimi. Sasa nadhani hiyo sio jibu langu. Umeenda mbali na jibu na ulizo wangu ambao mimi nimekuuliza. Kwa nini kila siku ninapokuambia jambo wewe umenipatia mambo tofauti?
Unanibadilisha lugha tena mimi mchawi? Mimi sio mchawi. Mimi na akili zangu timamu na kueleza kwa busara iliyokamilika kwa faida yako. Leo unaniambia mimi mchawi? Ni watoto sasa hivi hamwambiliki, hamna heshima. Wewe una busara, mtoto mzuri lakini heshima huna.
Wewe busara unazo?
Nenda zako huko.
Kwa nini unasema hujui na wakati unajua kila kitu kinachoendelea?
Mimi sijui hayo uliokuja kuniambia.
Yaani wazee ni bure kabisa, tunakaa na wazee hapa watu wazima ovyo, hamfanyi jambo la maana, mnakaza kuongea ongea tu, hamfanyi kitu chochote. Wewe unikome, si umenielewa?
Mimi nimekufahamisha vizuri kwa usalama wako. Ni watoto wa siku hizi jeuri.
Wewe ni mchawi katika wale na wewe umo, si unanielewa?
Mimi? Kumbe watoto sasa hivi nyinyi hamna maana. Nenda zako huko.
Na nitapiga kelele majirani wote wajue kwamba wewe ni mchawi.
Kosa langu hilo. Sasa wewe nakwambiaje? Wewe nenda. Yote kukuta utajua mwenyewe.
Na yanikute, nikate hapa hapa. Nikate hapa hapa kauli usiongee. Wewe si mchawi, unajivunia uchawi wako. Niue. Mbavu wewe.
Mmelelewa vibaya nyinyi na wazazi wenu.
Mtu mzima ovyo.
Msiotaka kusikiliza maneno ya wazee mtaani. Mimi ndo mzee wa mtaani hapa.
Bana wewe. Kwenda zako.
Why?
Nelka, naona wewe ni mpambanaji sana, tena mjasiri. Kwa hiyo pambana sana, kuna siku utapata jibu lako.
Oh, okay, Nyundo, asante. Sasa nimeanza kugundua kitu. Unajua wanasemaga kila mara moyo inauma ndio nitafuta mganga. Mimi nitazidi kupambana na nitazidi kutafuta ukweli. Ila shukrani.
Ila Nelka, wahenga wasema sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Mume wangu kipenzi, sio kila anayelala ni dondolo.
Basi sawa, niwaache muenjoy.
Kwa nini umemwangalia sana Nyundo? Kuna jambo?
Hamna. Hapana.
Lakini mpenzi, kutokana na hili fumbo lako kuna jambo nimelielewa. Kwa sababu huyu Nyundo ni kama dondola kweli. Kwa sababu muda yoyote yupo mbali na binadamu. Sasa tutamfananishaje sasa?
Huyu atakuwa dondola.
Kweli? Ah, okay, sawa. Tuendelee na mambo yetu basi.
Babu, dunia imeanza kuharibika. Dunia imefika mwisho. Wale ambao walikuwa marafiki sasa hivi ni maadui. Babu, kuwa makini.
Mjukuu wangu, mbona unaongea kama mtu mzima? Maneno yako unaongea yote ya mafumbo matupu. Unamaanisha nini?
Babu, namjua Nyundo?
Ndiyo.
Namjua Nelka?
Ndiyo.
Kuna siri unajua juu yao?
Ndiyo.
Asante, mimi naondoka.
Sawa. Tukasema yule mtoto ana hekima sana.
Mungu ndo kamtuma huyu. Na maana katoka huko kaja kuniambia mimi maneno ya busara sana. Huyu Mungu kamtuma huyu. Asante Mungu.
Neema rafiki yangu, hongera. Nasikia umeolewa na Nelka.
Asante, japo kwenye sherehe yangu hujaja.
Pia rafiki yangu, unamjua huyu Nyundo?
Si rafiki wa mume wangu.
Nyundo ni mshirikina. Na isitoshe, Nyundo ipo karibu na mume wako. Na mimi nimeshuhudia matukio mengi sana ya kuhusu huyu Nyundo. Kwa hiyo kuwa makini rafiki yangu.
Mzee, nimekufuata hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Siri gani unayoijua ambao unashindwa kuniambia mimi? Na kwa nini watu wakufuatilie fuatilie? Ina maana kuna kitu ambacho nakielewa.
Kijana, sikiliza nakwambia. Mimi siishi hapa mtaani kwa kufuatilia matatizo ya hapa mtaani. Mimi naishi hapa nyumbani kwangu na familia yangu, si vinginevyo. Kama kuna watu wananifuata, unasikia wewe wananifuata wananiambia habari za mtaani, mimi sizijui.
Binadamu wabaya. Mimi ninajua nina marafiki, kumbe marafiki zangu wote wanafiki. Yaani sio wewe mpaka marafiki zangu wengine. Shamsa, nikajua unanitia hapa rafiki yangu kunipongeza na kuniambia niishi vizuri na mme wangu, unipe mawili matatu na mimi. Unalitia hapa unafiki. Sasa huyo Nyundo akiwa mchawi, na huyo Nelka akiwa mchawi, mimi nanihusu nini? Mimi nanihusu nini nakuuliza?
Rafiki yangu, anayekuambia anakupenda, utakuja kunikumbuka.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba.
Sawa, lakini nakuomba mzee, kama kuna jambo ambalo nalijua, naomba uniambie.
Nyundo, wewe ni mtoto mdogo tu. Kama hujakula nenda kale.
Kama hujanywa chai, nenda kanywe. Usifuatilie habari hizo za kuhusu. Mimi ni mkubwa na mzee wa mji huu na akili timamu. Kama kuna jambo lolote nitakwambia.
Shikamoo dada.
Marhaba.
Samahani.
Bila samahani.
Naomba kuzungumza mara moja.
Hamna shida, karibu. Karibu ndani.
Hata hapa yatosha.
Hapa hapa nje?
Ndio.
Sawa, hamna shida.
Dadangu. Tena samahani.
Bila samahani.
Mimi nimeelekezwa na mtu na ameniambia kwamba nikifika hapa kwako unaweza ukaniambia yule mtu ambaye namtafuta.
Yupi huyo?
Ameitwa Jabali.
Jabali? Unamuulizia Jabali? Unamtafuta Jabali? We Jabali wa nini? Na una shida naye gani mpaka unamtafuta? Umetokea wapi mpaka unamtafuta Jabali? Yule Jabali mtoa roho za watu. Jabali mla watu. Jabali aloniulia wazazi wangu, aloua familia yangu mimi, alonisababisha mimi naishi kama sina ndugu nasahaulika. Hauna umekuja kunimalizia kabisa. Jabali kaniulia mimi wazazi wangu, kaniulia mimi ndugu zangu.
Pole dadangu, pole. Ila mimi simtafuti kwa ubaya, nataka nimjue kwa sababu nami pia kuna mambo nataka nimuulize.
Mambo yapi hayo? Au na wewe ni miongoni mwao umekuja hapa kunimalizia?
Hapana. Hapana dada, na mimi pia nimepoteza wazazi wangu, na hiyo ndo sababu ya mimi kumtafuta Jabali.
Umesema wazazi, umesema wazazi. Kwani wewe ndo Nelka?
Mimi ndo Nelka.
Jabali! Okay, sikiliza sasa, nyanyuka. Sikiliza. Wewe nenda. Nitakutafuta kwa muda wangu, tutaongea.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa.